Basi tuombe kwa ajili ya neno. Baba waweza, tunalibariki jina lako, tunakutukuza. Umetuleta nyumbani mwako kukuabudu, na wakati huu tunakwenda kusikiliza neno lako, japo itakuwa kwa muda mfupi, lakini naamini neno hili litaweza kuweka ufahamu na maarifa yasiyokuwa ya kawaida, na litaweza kuweka afya na uzima kwa wale ambao wamekuja hapa leo wakiwa katika udhaifu wa namna yoyote. Bariki basi na umtie nguvu mmoja mmoja anapofuatilia neno hili, fungulie masikio na macho ya rohoni akapata kufahamu. Aliyekuja mgonjwa akapone, aliyekuja hawezi kutembea atoke akitembea. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linasema kwa mtindo huu hatujawahi kuona. Sema kwa mtindo huu hatujawahi kuona. Ni somo la ajabu kweli. Sema tena, kwa mtindo huu hatujawahi kuona.
Kwa mtindo huu hatujawahi kuona.
Bwana Yesu asifiwe. Marko sura ile ya pili. Marko sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 12, Biblia inasema, akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro. Sema, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro. Sema wote, wakiisha kulivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Sema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wakiketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka, jitwike godoro uende, godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka. Sema, mara akaondoka, akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote. Namna hii hata wakastaajabu wote. Sema, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu akisema, sema, wakamtukuza Mungu akisema, namna hii, sema namna hii hatujapata kuiona kamwe.
Sema tena namna hii, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Somo linasema kwa mtindo huu hatujawahi kuona. Hiyo nimechukua tafsiri yangu mwenyewe kutoka kwenye Biblia ya Kiingereza ya King James Version. Ukisoma mstari huo wa 12, Biblia inasema, and immediately he arose, took up the bed, and went forth before them all, insomuch that they were all amazed and glorified God, saying, we never saw it on this fashion. We never saw it on this fashion. Bwana Yesu asifiwe sana. Fashion si ni mtindo jamani? We never saw it on this fashion. Kiswahili wamesema hatujapata kuona kama namna hii.
Mtindo huu.
Hatujapata kuona namna hii, lakini hasa walitakiwa watumie maneno hayo, ni kama walipunguzia nguvu. Sasa sielewi, kila mtu anatafsiri vile anavyoona. We never saw it on this fashion. Hatujapata kuona, alisema kwa mtindo wa namna hii hatujapata kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtindo tu wa kusema mtu anaongea tu alafu mtu alikuwa amepooza alafu ghafla anasimama. Mtindo huu hatujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona mitindo mingi ya wachawi wanavua nguo, wanaangalia, wanatulani na makalio na nini, lakini kwa mtindo huu hatujapata kufanya nini? Kuona. We never saw it on this fashion. People, they amazed when they saw that man rose up. Ghafla tu mtu akasimama kwa maneno tu. Mtindo wa namna hii hatujapata kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu akaingia Kapernaumu tena. Tena maana yake alikuwepo tena, akaondoka afu akarudi tena. Alivyoingia Kapernaumu tena, Biblia inasema makutano wakafahamu kwamba yumo ndani pale alipokuwa anaenda kuhubiri. Kwa hiyo wakamkusanyikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine wachungaji wanapokwenda kuanza makanisa wanasema, "Baba, mimi sijapata kiwanja, yaani nikipata jengo la kuabudia watu watakuja." Jiwekee kosa hapo, mawazo hayo hayasio kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakuwa na kiwanja Kapernaumu, lakini kulikuwa na nyumba moja tu wamemkaribisha, kila akipita wanamkaribisha. Alipoingia, Biblia inasema makutano wakaelezana, wote wakaenda wakakusanyika kwenye ile nyumba ikafurika, akiwa akiwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Hamna kiwanja, hamna chombo cha kuhubiria, hamna redio, hamna chochote, lakini walifuata nini? Walifuata mafuta yaliyokuwa ndani ya Bwana, ambaye alisema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na kuwaweka huru walioteseka na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Wakati Bwana amekupaka mafuta, hata kama uko porini, hata kama uko mituni, hata kama uko vichakani, watu watapanguza nyasi na wakimbie waje wakuone, kwa maana wanafuata yale mafuta ili wawekwe huru, wanafuata yale. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana unitie mafuta. Sema Bwana unitie mafuta. Sema Bwana unitie mafuta. Niwatangazie maskini habari njema. Niwatangazie maskini habari njema.
Niwaweke huru waliosetwa na Ibilisi. Nitangaze mwaka wa Bwana uliokubalika. Sema Bwana nitie mafuta. Sema tu kwa imani, sema Bwana nitie mafuta.
Bwana akakutie mafuta mchana wa leo. Bwana akakutie mafuta mchana wa leo. Bwana akakutie mafuta mchana wa leo. Pokea! Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema akaingia Kapernaumu tena na watu wakapata habari. Nani aliyeenda kuambia?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hakupeleka matangazo kwenye televisheni wala kupeleka matangazo kwa watu wakapita na magari wanatangaza, lakini ile neema iliyokuwa juu yake, yale mafuta na kusudi la Mungu lililokuwa juu yake, popote pale alipoenda, neema huwa inavuta watu. Ile neema iliyoko ndani yako itavuta watu, itavuta watu kukufuata ili waongoze kwa Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya! Akaingia Kapernaumu tena na mkutano
Wakasikia, watu wakasikia habari kwamba yuko tena kwenye fellowship pale ndani. Biblia inasema watu wengi sana wakaja wakakusanyika, nyumba ikafanya nini? Ikajaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui kwa nini aliingia ndani badala ya kuhubiria nje. Inawezekana labda ilikuwa wakati wa mvua mvua. Kwa hiyo akaona kuliko kuingia tuanze mkutano nje tukimbizwe na mvua, basi mimi naingia ndani, mkinyeshwa nyinyi wengine nje mtajua wenyewe.
Akaingia ndani na watu wakamkusanyikia, nyumba ikajaa kila mahali, watu wamebanana mpaka mahali alipokuwa amesimama namna hii, wanafunzi wameweka namna hii kama ngome kuzuia ili wasiweze kuvamia pale, lakini watu wamejaa kila mahali, wameketi, wametulia, wamebanana kila mahali, hakuna hata
red carpet ya kupitia
kila mahali mpaka nje kule
wamebanana, wameshonana, hakuna mahali pa kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema wachelewaji huwa hawakosekani.
Wakaja wachelewaji, lakini wana tatizo.
Kwani nani aliwapa? Kaambia bwana, kama ulikuwa na tatizo kubwa ungewahi. Si ndio huwa wanasema hivyo?
Bwana, mbona una haraka sana? Kama una haraka ungewahi.
Bwana Yesu asifiwe.
Wachelewaji
wanakuja na wana tatizo kubwa,
wanaleta
mtu ambaye amefanya nini? Amepooza. Na wanaume wanne wakamwambia rafiki zake, akamwambia, yani ukishindwa kutembea wakati huu usitulaumu tena.
Tumesikia mwana wa Daudi yuko mjini.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tukubebe
tena. Hakumbeba hivi mabega mabega, anahangaika hapana. Wakambeba mwingine huku, mwingine mgongoni, mwingine kwenye miguu,
wakaanza kukimbia naye kwenda kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Wasema tuwahi,
kwa sababu kila mahali watu wanaona tu wanakimbia, wanakwenda pembeni nyuma.
Sasa tukimbieni haraka.
Hawakuwahi. Walipomkuta nyumba yote imefurika, kila mahali pamebanana, hakuna kupita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani kila mtu
ame take cover, yaani hakuna kupita. Ukitaka kupita hivi anakufanyia hivi,
unaenda wapi bwana? Wewe tulia. Mbona msumbufu? Si unaona tumejaa, tunataka kwenda wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, sema Biblia inasema, walivyofika wakakuta watu wamejaa kabisa, hakuna pa kupita. Walichokifanya, Biblia inasema wakapanda darini. Walijaribu bila shaka kuambia watu wapite, wakamwambia Bwana, wewe kaa huko huko, tulia. Yaani wewe ndio unajidai mwenye shida zaidi. Hata sisi tuna shida, tusingekuwa na shida tungekuja,
Na sisi tuna shida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikwambie, kila mwanadamu ana shida. Sema kila mwanadamu ana shida. Mwingine ana shida hawezi kula, mwingine akila nani nyama anaota vipele, mwingine ikifika usiku hawezi kulala usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine, kuna wengine waliniambia kama wiki mbili, mwanamke anasema yani mimi nikimwona mume wangu yani nakasirika ghafla. Nikamwambia unamwonaje? Anamchukia, yani nakasirika nataka hata kumpasua. Huyo naye ana shida hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akimwona mke mume wake tu anafanya nini? Ghafla anakasirika, hataki kumwona.
Wengine akinywa chai ya moto ulimi unababuka. Kwa atahangaika, hawezi kunywa chai ya moto. Yaani angalau kama akitaka kunywa basi aweke tu majani kwenye maji, lakini asinywe kitu cha moto. Ulimi wote, hata kama ni uvuguvugu, hakuna. Wengine akila tu makande anaanza kuharisha. Yaani kila mtu ana matatizo. Mwingine ana hela lakini hana amani. Mwingine ana amani lakini hana hela hata ya kutokea hapa kwenda Igoma, ataenda kwa mguu leo. Ila yeye ana amani, nina amani. Na amani, lakini hana hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakawaambia kaeni huko bwana, sisi tuna shida. Jamani, angalieni amepoza. Sasa unajua shida yangu. Ile tulieni bwana. Watu wengine yaani wenyewe kujionyesha tu kwamba wana shida. Sisi hatuna shida. Watu wakakataa kuwapa jibu. Sasa walichokifanya ni kupanda juu ya dari. Sijui hata kama walikuwa na nyundo ama walikimbilia haraka. Wakapanda juu ya dari. Wakaanza kubomoa. Sasa unapobomoa nyumba yangu, kwanza kikwazo cha kwanza ilikuwa ni yale mamura yale mavijana makubwa makubwa kwenye ile nyumba. Kwa hiyo yani ina maana huwezi mtu ukabomoa nyumba tu anakuangalia hivi. Au nyumba yako inaweza ikabomolewa unacheka. Kwa hiyo ina maana inawezekana mwingine wakati anabomoa hawa wawili huku yani wanakumbana na kuwazuia ili wasiende kumteremsha kule juu. Na maneno makali. Sasa nyinyi ndio mnaharibu kabisa. Watu wana utulivu. Kule yeye hapa ni mfalme wa amani. Amani gani mnayoifanya sasa? Mnabomoa nyumba yangu. Acheni bwana. Jamaa wanabomoa. Sema kwa gharama yoyote. Sema tena kwa gharama yoyote. Lazima tumuone Yesu kwa mtu huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana waliwapandia kule na mafimbo wakiwachapa, lakini bado waliendelea kubomoa mpaka wakafaulu kubomoa. Na walipobomoa wakapeana yule bwana aliyepooza, walibomoa wima wa Yesu.
Kwanza yani ina maana watu walianza kuwapigia kelele. Kwa sababu mtu anapobomoa si kuna hata viudongo viudongo vinadondoka.
Sasa jamani, adhabu gani? Angalia nini mnamchapa hata
mwalimu. Mwalimu sogea hapo, kuna watu wa ajabu hapa. Mwalimu akasogea tu kwa makini, amekaa kimya. Jamaa wanabomoa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kumpata Yesu sio kitu rahisi. Biblia inasema
tangu siku za Yohana Mbatizaji hata leo ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Haiwezi tu kwa rahisi. Kuna watu ambao wanataka rahisi rahisi, wanataka ibada za kwenda dakika mbili, halafu tayari nuru ya Bwana iwaangazie, wanawahi kwenda kunywa kabla mapuya hajatiwa maji, wameshaondoka tayari kwenda kunywa mapuya, lakini wanataka kumwona Yesu. Hauwezi kumwona Yesu wa namna hiyo. Unataka za kusimama nazo, gharama zile zitakuwa ni kubwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hizo ibada za kuwahi mapuya hajatiwa maji haziwezi kukuonyesha Yesu huyo ni wa namna gani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unaambiwa nuru ya Bwana ikuangazie wakati unawahi kwenda kunywa mapuya. Kuna nuru gani kwenye mapuya huko? Au kanganga au kipungu?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema kwa gharama yoyote, sema kwa gharama yoyote,
lazima huyu mtu amuone Yesu.
Lazima sisi wenyewe tuliomleta hatutafanya kazi ya kijinga, kazi ya bure, lazima tumuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakabomoa kipingamizi kilichokuwepo, wakabomoa ngome iliyokuwepo. Acha nikwambie mchana wa leo, wakati unataka ufike kwa Yesu, wakati unataka uongoze watu kwa Yesu, kuna vikwazo vitatokea. Usiweze kuogopa wala kukata tamaa. Hakikisha unachukua kama ni nyundo, bomoa vikwazo vile. Hakikisha.
Persist, walivyostahimili mpaka dakika ya mwisho. Biblia inasema imani Yesu akawaona. Alipomwona yule mgonjwa, anasema alipoiona imani yao.
Sema alipoiona imani yao. Sema tena, alipoiona imani yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine akija kuombewa mara moja hajapona, harudi tena, na Yesu anaachana na wewe.
Yesu anataka aione imani yako, hata kama umeombewa mara moja hujaona uzima, umeombewa mara ya pili hujaona uzima, umekuja mwezi mzima hujaona uzima, mwaka mzima uko hapa bado hujaona uzima. Endelea kung'ang'ania mpaka Yesu aione imani yako. Na Yesu sio mwenyewe, sio mtoaji dhabihu, ataiona imani yako baba, ataiona imani yako mama, kadiri unavyong'ang'ania ataiona imani yako.
Haleluya, haleluya. Alipoiona imani yao, sema alipoiona imani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema